Ndiyo kaka.
Yaani usiniambie kuwa tayari bwana.
Kaka, sio hivyo. Yaani sio kwamba labda kanikubalia au tupo kimahusiano, hapana. Kakangu mimi yule mwanamke ananisumbua sana.
Kwa nataka kuniambia yule binti anakusumbua? Wanawake tunaishi nao kwa akili.
Kaka, huwezi amini mimi kwake nimekuwa dhaifu sana yani. Yaani ninachokuomba mimi unisaidie kitu kimoja. Unaweza ukamwita Najma na ukaongea naye kwa sababu mimi tumeshindwa kuelewana kabisa na anielewi kwa lolote lile yani.
Ndugu yangu Maganga, hawa wanawake wa saizi ni wadhaifu sana. Yaani sana sana kwenye hela. Yaani bila hela wanawake wa saizi hamna kitu. Cha kufanya wewe hapo, tafuta labda tuseme tafuta zawadi zawadi kidogo, biskuti, juisi. Huenda labda siku moja akaja akakubali.
Wewe vipi wewe, mbona unakimbia kimbia wewe? Oa, sinaongea na wewe.
Hamna shida blaza, hamna shida blaza.
Oa, hebu inuka hapo wewe.
Kuna tatizo kidogo blaza.
Oa, tatizo gani wewe, mbona kama ile hii?
Nataka nikuambie tu.
Oa, hii tabia zako za kike mwanangu, nani asio kujua wewe?
Blaza, unanikosea unachosema. Mimi si wa kike. Mimi mwanaume kama wewe. Nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja tu blaza. Katika pita pita zangu blaza, nikwambie tu kweli. Kuna mtaa mmoja nimepita huko. Maana mimi na harakati nyingi sana hapa mtaani. Ila nimemkuta mdogo wako. Na jamaa limoja hivi sasa namjua huyo jamaa lakini jina lake linanitoka kidogo.
Oa, hii oa, heshima mwanangu, au sio? Oa, mdogo wangu anaga hivyo vitu. Wewe vipi wewe?
Ila yakimkuta ya kumkuta huko. Atajua mwenyewe.
Oa, hii 43 hii. Oa, hem sikia kwanza, hem leta kwanza. Kitu yenyewe ya wadada hiyo. Oa, shika hii. Oa, tulia.
Huo ushauri niliokupa wewe unauonaje?
Frenki, kwa ninavyomjua Najma kwenye vizawadi zawadi, sidhani kama atanielewa, ila nitajaribu, huenda akanielewa. Maana du kaka, so poa.
Ndugu yangu Maganga, huo ushauri niliokupa naomba kaufanyie kazi. Alafu utaniletea majibu.
Sawa ndugu yangu, nitajaribu, nitaufanyia kazi alafu nitakurejeshea majibu. Sasa mimi naona nikuache.
Sawa ndugu yangu, tutasomana.
Sawa.
Kila usiku nalia kimya kwenye kifua chako, hata ukiwa mbali I feel you near.
Mjomba umezidi bwana. Mpaka familia unakaba.
Oa tu. Wewe na 43 hii.
Ujue familia hii.
Oa, hii.
We, ujue familia.
Baba baba. Oa, tembea. Oa, tembea wewe.
Familia hii. Utaona utakoko.
Oa, hii. Oa, tembea.
Familia inaondoka sawa.
Oh.
Umeshatangaza umetangaza vita na mimi.
Unielewe hapo? Oa, tembea wewe.
Sawa, naondoka.
Wewe vita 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 unaijua wewe.
Naijua sana.
Oa, tembea wewe.
Naondoka, naondoka sawa.
Wewe vipi wewe unapita uchi mbele ya wauni? Ndio kisha kulamba hivyo wewe.
Mimi nakuletea umbea kuhusu mdogo wako. Unanikaba, unanipiga. Unaniita mimi wa kike. Au sio? Wewe mimi mwenyewe muhuni. Muhuni kweli kweli. Au unanionaje mimi? Eti unajiita 43. Mimi mwenyewe 29 hapa. Mimi muhuni kweli niliyesoma. Kama unafuata uhuni wa kuiga sasa mimi nimesoma.
Oa, hii.
Mie mzima, sijajua wewe. Samani, leo uko free? Okay, nitakutumia location sehemu ya kukutana. Ah, poa.
Vyakula vya kuku tunauza vichanganyio, yani kwa mfano kama mashudu, soya, dagaa, damu kwa ajili ya mifugo, chokaa na madini mengine ambayo yanatoka viwandani kama haya hapa. Hii ni Feed Plus inatengenezwa na kampuni ya Bimzungu. Kuna madume bora inatengenezwa na kampuni ya Star na mengine mengi kama unavyoona.
Kama mlivyosikia biashara hii inapatikana barabara ya Ibumila. Sasa mengi zaidi ataelezea huyo hapa sister, maana yupo kwenye hii biashara. Sister, naomba waelezee watazamaji.
Okay, karibuni kwa Abson Agrovet.
Dada, mambo?
Poa.
Unaelekea wapi sasa dada?
Unaniuliza we kama nani?
Sema nilivyokuona tu hapa hadi kifua changu kimepona leo. Nilikuwa naumwa wiki mafua, lakini nilivyokuona tu mafua yamepona yenyewe. Sasa sikiliza kwanza dadangu. Sijawahi ona mwanamke mzuri kama wewe. Sasa unaweza kunisaidia hata namba kidogo basi au?
Hivi we kaka, hebu jiangalie kwanza ulivyo, alafu niangalie na mimi. Umejiona eh?
Dada, usitake kupima ukali. Yaani kuna watu walali kwa ajili yangu. Unaposema mimi nijiangalie, wewe umejiangalia.
Kwanza unanipotezea tu muda.
Mimi nakufanyia favor, lakini wewe unaniona kama mimi boya. Nenda nenda, mwanamke mwenyewe mgumu. Utafikiri mahindi aliyokosa mbolea bwana. Nenda.
Ya, nimeitika wito.
Samahani sana Maganga. Mimi najua nilikuumiza sana. Nimekaa nimefikiria, nimetambua makosa yangu. Naomba turudiane tuwe kama mwanzo. Nakupenda sana Maganga. Hata kama una mtu wako, ila tambua tu mimi bado nakupenda.
Nakupenda wewe, ila unanizingua.
Umeshanitendea vibaya. Siwezi nikarudiana nawe na siwezi, yani siwezi kabisa. Kama unamtafuta mtu mwingine, wewe mtafute tu. Kama kuna mtu labda yupo, hiyo nafasi unaweza ukampa mtu mwingine, lakini sio mimi tena. Mimi siwezi nikakurudia tena wewe. Yaani kitu ambacho never kabisa, yani siwezi. Si umenielewa?
Lakini
Nimesema hivi, sitokuwa na mahusiano tena na wewe. Unielewe au?
Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali.
Dada wapi tena?
Naelekea nyumbani.
Dada, ni muda mrefu sana tujakutana. Kiujumla dada, leo umependeza. Hivi dada, ni muda mrefu sana tujakutana. Kwanza tangu siku ile tukutane mimi na wewe. Maganga siku ile alirudi kweli?
Kwani kilitokea nini?
Mimi nilijua kuwa atakuwa amekueleza kilichomkuta yeye. Yeye alichotendewa yeye anajua. Hata mimi sikufanikisha hata sikuonana naye kabisa. Mimi nilijua naye atakuwa amekwambia kilichomkuta. Ila mimi sifahamu lakini.
Sawa. Haya, na leo unajipia gani? Maana uishiwi maneno wewe.
Sasa dada, kuna ngoja nikwambie kitu, kuna kabuyu hapa. Kwanza nipe kwanza buku kwanza. Nipe kwanza ya soda.
Najma, Najma.
Mapenzi yana binafsi, unayempenda yakutaki.
Nampenda HANIPENDI nifanye ili anipe moyo wake ni utuze mana.
Dada, nipe basi hata hilo buku nipoze hata koo hapa basi.
Haya, shika. Haya, nipe wewe umbea.
Dada, nikwambie. Sema nikwambie. Nikwambie au
Niambie, hela si nimekupa, niambie.
Haya sawa, mimi nakwambia. Ila mdogo wako anateswa sana na mapenzi. Yaani ni bora angeteswa na mtu ambaye ametulia, lakini yule
Ni kweli Saidi unachoongea. Lakini mimi nimemwita Maganga, nimekaa naye, nimemshauri, lakini Maganga hashauriki.
Unasema Maganga hashauriki?
Yaani namaanisha hivi, nimemshauri Maganga aachane na yule mwanamke, lakini Maganga hanisikii.
Dada, mapenzi hayashauriki. Hayana mwalimu kabisa.